Kushoto. Kuna hakika hiyo maneno? Maana muhimu sana. Alafu na urefu nasema ilikuwa kwa ile nyumba pale. Vidole viwili. Kuna mahali vidole viwili. Upande wa kulia. Jua ulipozama jua.
Pengine mlijua ilipotea baada ya muda gani wa mwezi?
Ulikuwa tu kama mwezi umeelekea, lakini sasa kulikuwa na yale mawingu yalikuwa yanaziba, mara usiku huonekani. Sasa ndo ghafla ukapotea kabisa.
Kapotea.
Si baada ya muda mrefu. Lakini watu waliona.
Watu waliona.
Na wao waliona pia.
Waliona.
Hawa ndio mashahidi waliona.
Hakuna mwingine mkubwa kama
Kuna mwingine watatu hayupo. Jina nani?
Sana.
Hassan nani?
Hata
Hassan Katana. Na wewe? Abdullahi?
bado.
Na Ustadh Hussein. Hussein Kubiru. Hamna moja. Sasa kupata sasa wakati kwa swali saa 12:35. Kisha mkaswali kama muda dakika 10. Baada ya swala saa 11, saa 1 kasorobo ilikuwa tunakuja kuangalia mwezi. Tukaona mwezi kwa nyuma, mwezi kuelekea upande pembe zake hizi, pembe za mwezi basi elekea upande wa kushoto. Umeona hivyo pia? Na wewe elekea upande wa kushoto. Barakallahu fik. Jazakallahu khair. Fikiri tosha.
Hiyo chati ni ya 12th April 2021 ambayo ni 30th Shaban 1442. Kama unavyoona wazi, Afrika haina rangi yote, ni clear kabisa. Middle East, Asia, Australia, hapo kote inaonyesha wazi kuwa hata kwa telescope mwezi hauwezi kuonekana. Lakini ndugu zetu Mariakani wakadai wameona, na maeneo mengine sijui Garissa na wapi, na Sheikh Juma Ndaro akathibitisha kuwa mwezi wa watu wa Mariakani umeonekana. Kwa hivyo chati inaonyesha wazi kuwa hata kwa telescope haiwezi kuonekana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi ndugu yenu naitwa Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Na tumekuja Mariakani Madzimbani hapa, tumeonana na Sheikh
Hussein Kumbiro. Hussein Kumbiro.
Hussein Kumbiro, imamu na mwalimu wa msikiti gani?
Madrasa msikiti. Masjid Tauba.
Masjid Tauba. Kwa tunauliza adhani jana muliadhini saa ngapi?
Thelathini na thelathini saa 12 dakika 35.
Saa 12:35. Alafu kisha na swala mkaswali muda gani pengine takriban hivi?
Ilivyoisha tayari adhana tukakimu tukaswali.
Kwa swali imechukua kama muda gani swala yenyewe?
Dakika 10.
Dakika 10. Itakuwa swala mmemaliza na dakika 40 na
Na dakika 45.
saa 12:45 takriban.
45.
Saa moja kasorobo. Moja kasorobo. Naam. Kisha baada hapo ndo mkatoka kwenda
Baada hapo ndo tukatoka kwenda kuangalia mwezi.
katoka mkwenda kuangalia mwezi. Barakallahu fik. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Leo ni tarehe 13 Aprili, siku ya Jumanne, ambayo ni muwafik 30 Shaaban mwaka 1442. Siku ya leo tulipata habari asubuhi kuwa Sheikh Juma Ndaro alitangaza kuwa kuna ndugu zetu Mariakani Madzimbani waliona mwezi. Aliweza kuwahoji Sheikh Juma Ndaro na wakatoa ushahidi wao, na tukaamua tufunge safari kwa sababu sisi tunaishi Mombasa, ni karibu na Mariakani. Twende tukathibitisha hizi habari na iwe ni mfano wa kuonesha umuhimu wa kufuatilia hizi habari na namna ya kunukuu hizi habari na namna ya kuthibitisha hizi habari. Tulikwenda mimi na ndugu yangu Yusuf Bachan na Said Bahemed. Tukafika tukakutana na imamu wa msikiti wa Masjidi Tauba ambao ni imamu na mwalimu pale anaitwa Hussein Kundiro, ndio ambaye aliwasiliana na Sheikh Juma Ndaro. Tukaweza kuhojiana na imamu, tukamuuliza maswali wakati wanaadhini na muda gani unachukua swala yao na wakati gani walikwenda kutazama mwezi na mwezi waliuona kuwa unaelekea upande gani, orientation ya mwezi. Haya ni katika mambo tulisema kuwa ni muhimu watu waweze kuandika hizi maalumati katika kuregesha ripoti. Tukauliza ilikuwa iko urefu gani altitude katika mbingu, akatuonesha. Na habari hizi tulizozifuatilia kuna natija ambayo tumefikia. Jambo la kwanza, imamu alisema kuwa waliadhini saa 12:35. Tukaangalia Time katika simu yake na ile saa ambayo katika ukuta, tukakuta time yake iko sawa sawa kabisa na saa ya simu ambayo inafuata network kama Airtel. Kwa hivyo saa ilikuwa iko sawa sawa. Akisema waliadhini saa 12 na dakika 35 kwa kutumia ile saa ni wakati madhubuti. Wakaswali kwa muda kama akasema kama muda wa dakika 10, wakaondoka baada ya swala mubasharatan kwenda kutazama mwezi ambayo ikakuwa ni saa 1 kasrobo, saa 12 na dakika 45. Jambo la kwanza, siku hiyo jua lilizama saa 12 na dakika 24 na mwezi ilizama saa 12 na dakika 48. Ikiwa ndugu zetu walikwenda kutazama mwezi saa 12 na dakika 45, kumaanisha mwezi wakati huo sehemu yake ya chini inagusa horizon, haiwezi kuonekana tena. Kisha jambo la kwanza, wakati walikwenda kuona mwezi, mwezi utakuwa hauko tena kwenye mbingu, mwezi umegusa ufuk. Makosa ya kwanza kuwa mwezi huo hauwezi kuonekana ni wakati walikwenda kutazama, wakati inatuthibitishia kuwa mwezi wakati huo umegusa ufuk na bado dakika 2 mwezi upotee. Jambo la pili, wakatuelezea kuwa mwezi ulikuwa unaelekea upande wa kushoto, zile pembe zake zinaelekea, ukifuata uso wa saa ni 12 to 6, inaelekea upande wa kushoto, na letter C inaelekea upande wa kulia. Kwa hivyo ilikuwa opposite ya letter C, C lakini inaelekea upande wa nyuma. Na siku hiyo tukasema sisi tulitoa ripoti namna ya kuangalia mbinu sahali ya kuangalia mwezi, tukasema kuwa njia ya jua na njia ya mwezi zinakwenda sambamba, kumaanisha kuwa ikiwa mwezi iko juu, jua iko mubashara chini yake, directly chini yake. Kwa hivyo ile crescent inafaa iwe inaelekea juu kama letter U, yani inaelekea kutoka 3 to 9 o'clock, yani inaelekea juu na sio kuelekea kushoto. Jambo la pili, orientation waliona kuwa ni makosa, ni mustahili mwezi kuelekea hapa Mombasa kwa sababu jua na mwezi ziko katika mstari mmoja, jua inapiga mwezi kwa chini, kwa hivyo crescent inafaa iangalie juu. Na jambo la tatu akasema saa 12 na dakika 45 walikwenda tukawaonesha namna ya kukisia altitude, wakasema kuwa ni kama itakuwa ni kama vidole viwili ama vitatu, kama vidole vitatu, yani ni 3 degrees. Na 3 degrees ni ulikuwa kwa mwezi ulikuwa katika height hiyo wakati wa saa 12 na dakika 33, ama tuseme saa 12 na dakika 35, ndio wakati wanaadhini wao, ndio wakati jua ilikuwa katika altitude ya 3 degrees. Lakini wakati saa 12 na dakika 45 jua tukasema ilikuwa imegusa ufuk. Kwa hivyo jambo waliona, wakasema waliona kuwa kulikuwa kuna mawingu na mawingu yakawa ina mwanya katikati, wakaona kitu, wakaona mwezi hapo katikati ya hiyo mwanya. Hiyo inamaanisha kuwa waliona mng'aro katika reflection ya jua katika mwezi huo, lakini mwezi ulikuwa wakati huo mwezi unagusa ufuk, hauko katika mbingu kuonekana. Na ikawa orientation wanasema inaelekea upande wa kushoto, na ile hali orientation inafaa kuwa ni letter U, inaelekea juu, na altitude wanasema ilikuwa ni 2.5 to 3 degrees, wakati huo kwako mwezi umegusa ufuk, horizon. Kwa hivyo ndugu zangu, habari kama hizi tukiletewa sisi, ilikuwa mafurudha hao wenye kuleta ripoti hizi watuambie kuwa wakati wameona mwezi mwanzo maeneo ni MARIAKANI Mazimbani, wakati walioona walisema ni saa 12 na dakika 45. Orientation wakasema inaelekea upande wa kushoto wa kulia. Altitude wakasema ilikuwa 3 degrees. Na tukauliza masala ya iliset moon upande wa kushoto ama kulia wa mwezi, wakasema hiyo jambo hawakujua. Lakini hizi habari tulizonazo zinatuthibitishia kuwa hiyo mwezi wallahi sio mwezi ambao unaweza kuonekana, bali ndugu zetu hawa ni vijana wadogo. Mungu awabarikie kuwa na himma ya kutaka kutekeleza sunna kama hii kubwa ya kuanzisha ibada tukufu kama hii ya mtukufu mwezi wa Ramadhani. Lazima wapewe hongera na tuwashajiishe vijana wengi wafuatilie mwenendo kama huu, tuwe sote tunaweza kufuatilia mambo ya mwezi. Lakini kitu muhimu ndugu zangu ni kuwa kila mtu akiwa atahoji watu, mtu akimwambia ndio niliona mwezi na hajui mambo gani anaweza kuthibitisha kuonekana huo mwezi, utapelekea watu kufunga katika siku ambayo sio. Hino ni masulia ndugu zangu. Ndio nikazungumza katika audio yangu ya mwisho ndugu zangu, nikasema kuwa lazima tutrain watu namna ya kuona mwezi. Watu wa ripoti information ambayo tutaweza kuthibitisha, ripoti iwe ambayo ina maalumati inayohitajika kuthibitisha beyond any reasonable doubt kuwa ni mwezi waliona ni mwezi wa sawasawa. Na mambo yanathibitika, si mambo ambayo ati ni mambo ya kufichika, ni mambo yako wazi. Watu wafundishwe namna ya kuona mwezi kwa njia sahali.
Na waweze kutoa ripoti ambayo tunaweza kuthibitisha. Tukiwa na mambo haya, ndugu zangu, hatuwezi kuogopa kusikia ushahidi wa watu wa kweli wala warongo, kwa sababu ni mambo yatakuwa yanaweza kuthibitishwa. Mtu akitoa maalumati ambayo hainini, tunajua ameona kitu kingine na sio mwezi. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi habari za watu kuzichukua hovyo hovyo, mtu anaulizwa tu, wewe umeona mwezi, barakallahu fik. Kwa hivyo jamani, masulia kesho lazima mufunge. Tuacheni tabia hizi ndugu zangu. Na hino masulia narejea tena kwa viongozi wa Kiislamu na mashehe. Kuna majukumu, Waislamu wafundishwe namna ya kutazama mwezi, Waislamu wafundishwe namna ya kuripoti mwezi. Nikasema tutengeze kamati ziwe zitapeleka ripoti hizo zifikie watu kwa wakati na waweze kuthibitisha masala hayo, na watu waende kwa vikundi kuthibitisha mambo wanayoona. Haya mambo ndugu zangu ni mpaka tuyatabikishe, lakini tukitia ushabiki hapa watu watatafuta kila njia ya kuthibitisha msimamo wao. Na hii ndugu zangu ni dini. Tunaingia katika dini tukufu, dini ibada kubwa ndugu zangu, ambayo lazima tuingie kuwa tumemtii Mwenyezi Mungu kikamilifu. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi ambao ulionekana na ndugu zetu vijana, Mungu awabarikie hawa, ambao majina yao ni Hassan Mwalimu Katana tuliozungumza naye, na ndugu yake mwingine ambaye ni Abdullahi Kifaru. Ule watatu hatukuweza kumuona aliozungumza na Sheikh Juma Ndaro jana, lakini Hassan Mwalimu Katana alikuwa jana katika mahojiano hayo na Sheikh Juma Ndaro. Tunawasema vijana hawa tunawapa hongera na kuwabarikia, walichofanya ni jambo zuri na waendelee kuangalia mwezi, lakini jambo waliloona sio mwezi, wakati ni makosa, orientation mwezi unapoelekea ni makosa, na urefu waliosema kwa hiyo wakati pia ni makosa. Kwa hivyo kwa yakini mwezi huo sio mwezi wa kuthubutu na sio mwezi wa kuanzia Ramadhani. Na bila shaka hizi miezi mingine ambayo watu wameona huko Garissa sijui na wapi, zote sampuli ni hizi, kwa sababu hakuna uthibitisho na kuhakikisha. Watu wanaambiwa tu tumeona, khalas, watu wanakubali. Ikiwa mwezi ni wa siku 30 na mwezi wanavyosema wanavyodai wameona, kwa nini ulimwengu mzima usione? Watu waende mpaka West Coast ya Amerika ambayo waliona leo, sisi kwetu hapa alfajiri saa 11:40 ndo wao kule kwao magharibi wanaona mwezi. Sisi tushaswali fajiri, wao ndo wanaona mwezi. Na tena waliona mwezi kwa kutumia binoculars, kwa sababu kwa katika maeneo ambayo ni mpaka hali ya anga iwe perfect conditions ndio waweze kufanya nini, hali ya anga iwe safi kabisa ndio waweze kuona kwa macho. Kwa hivyo waliona kwa binoculars, ni kumaanisha kuwa hizi habari ambazo wanasema wameona huku kwetu ni maneno ambayo haya si ya ukweli, na kama tulivyothibitisha na hii habari ya Sheikh Juma Ndaro. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ambayo tumefuatilia moja inaonyesha wazi kuwa hizi habari si za ukweli. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.